Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisulubishwa na akashinda mauti.
Ndio.
Alisulubishwa sasa akashinda mauti na ako na ufunguo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo mambo ambayo yalikufa ndani yako, Yesu Kristo anaenda kuyafufua.
Amen. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Haijalishi ni nini ilikufa ndani yako.
Hey.
Pengine ulipoteza tumaini ya kupata kazi, pengine ulipoteza tumaini ya kupata mtoto, zote zikakufa ndani yako.
Hey. Ehe.
Siku ya leo mpendwa, Yesu anaenda kuzifufua.
Ehe. Hey. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nipatie watumishi wa Mungu wawili ama watatu ambao Mungu ametubariki tukaje pamoja nao mahala hapa, jinsi ambavyo tuliwaeleza pale awali kwamba sisi ni kusanyiko la watumishi wa Mungu ambao wanakuja pamoja kwa ajenda moja, ajenda ya kuadvance gospel ya Yesu Kristo, ajenda ya kuambia watu kwamba siku zinaisha, Yesu anarudi hivi karibuni.
Hallelujah. Hey. Hey. Ehe. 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 Hallelujah. Hey. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe usikae mahali huko, jua kwamba Yesu yu karibu na anakuja na ujira wake mkononi.
Amen. Hey. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninataka niwapatie dakika kama mbili ama tatu, watumishi wawili watatu ambao kuna jambo ambalo watanena kwa ajili ya jina la Yesu Kristo ili tukaweze kubarikiwa kila mmoja.
Mm-hmm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Hey.
Niko na mtumishi wa Mungu naye mwenzi mahala hapa.
Hallelujah.
Kuna jambo ambalo Mungu ameweka ndani yake. Mawe. Kwa hivyo karibu mtu wa Mungu ukanene na watu.
Amen. Hallelujah.
Sema Yesu amefufuka.
Amina.
Bwana Yesu hayuko kwa wafu, ameinuliwa juu.
Ameinuliwa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Nafurahia wokovu wake, amenitoa mbali, amenitoa shimoni,
Amen.
na kwa ajili ya hayo nikasema sitamwaibikia huyu Yesu.
Amen. Amen.
Popote nitakapokanyangisha miguu yangu nitamshuhudia huyu Yesu, kwa sababu hakuna kwingine kuna amani kama huku kwa Yesu.
Amen.
Mpendwa, kama
Amen.
Amen.
huku kwa Yesu, dada, ndugu, baba, mama yangu, kwa Yesu kuna suluhisho.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Mchungaji Mugambi, ninahudumu na kanisa linaitwa Cornerstone Church of God, liko hapa karibu na kwa polisi, hapo ndio tunahudumu.
Wow. Mm-hmm.
Nashukuru Bwana kwa sababu ya kunipatanisha na ushirika huu.
Oh yes. Amen.
Mm-hmm.
Tuko na karibu miaka 3,
Mm-hmm.
lakini hii ibada ya nje
Mm-hmm.
Mungu ametutwika
Mm-hmm.
ibada ya nje juzi, hatujamaliza mwaka, na nimeona makuu, nimeona Mungu akitenda, nimeona kuna kiu kikubwa sana kwa watu wa Mungu, na nikaambia Mungu, Baba, nitasema Baba, kule unaniambia niende, nitaenda.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Na ndio maana naona kila popote tunapoenda tunabarikiwa na wanajeshi kadhaa.
Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Hallelujah. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Nataka nizungumze neno moja kwa sababu tunaishi ulimwengu ambao saa zingine hakuna furaha, saa zingine kuna furaha.
Mm-hmm.
Katika ulimwengu huu tunaishi, ndugu yangu, dada yangu, wewe unasikiliza sauti hii, haujui yapi yatatokea hapo mbele, haujui yapi yatakupata. Dakika hiyo inakuja.
Kile nataka kusema ni vizuri kukaa tukiwa tayari katika Kristo,
Amen.
kwa sababu hakuna njia ingine Mungu ameifungua kwa ajili ya mwanadamu kuokolewa
Amen.
Hallelujah.
isipokuwa tu njia ya mwanaye Yesu Kristo.
Mhm.
Nikatafakari sana kuhusu neno Paulo ameandikia kanisa la Wakorintho katika barua ya pili.
Mhm.
Nikatafakari ni yapi Paulo alikuwa anataka watu wayatafakari.
Mhm.
Ukisoma katika sura ya 7 mstari wa 10, Biblia inasema huzuni utokao kwa Mungu unaleta badiliko la moyo,
Mhm. Mhm.
na huzuni itokayo kwa mambo ya ulimwengu
Mhm.
huleta mauti.
Oh yes.
Aha.
Na ni vizuri mpendwa, tutafakari haya kwa sababu kuna jambo liko ndani ya hili neno ambalo Mungu anataka tulielewe.
Mhm.
Kama wakati ambapo tuko siku ya leo, dunia iko na taabu, dunia iko na magonjwa, dunia iko na njaa, dunia imejawa na uovu.
Mhm.
Walimwengu wamemkataa Yesu.
Mhm.
Kila mahali ni kilio, kila mahali ni maombolezo.
Mhm.
Wengine wakajiuliza, mbona Mungu akaleta haya? Mbona Mungu akaruhusu haya?
Mhm.
Lakini mpendwa, nataka nikwambie kuna jambo Mungu anataka ulitafakari, kwa sababu anaruhusu mambo yaje kwetu ili tuweze kuepuka ghadhabu ambayo inakuja, kwa sababu kuna jambo kubwa linakuja kuupata ulimwengu.
Mm. Mhm. Mhm. Amen.
Kuna mambo ya ajabu yanakuja katika ulimwengu huu.
Amen. Amen.
Kuna mambo ya kutisha yanakuja katika ulimwengu huu.
Mm.
Na ndiposa Mungu akaona ni vema niachilie mambo kadha wa kadha katika ulimwengu, ili yule atakapata kuwa na sikio asikie neno langu na kuokolewa.
Eh. Mm. Mhm.
Maana kuna huzuni ingine imeitwa korona.
Mhm.
Watu wamekuwa wamehuzunika, watu wamekuwa wakitafakari, wanashindwa tutapata jawabu wapi?
Mhm. Mhm.
Lakini Mungu kusudi lake ni tujue ya kwamba yeye anaweza okoa, yeye anaweza tibu, yeye anaweza leta uhai, kwa sababu huzuni unaotoka kwake unaleta uhai.
Mm. Amen. Mhm. Amen. Mm. Hallelujah.
Tutafakari hayo sana, manake hilo neno nimelipenda kwa sababu kuna mambo mengi yanakuja na yanaleta mauti.
Mm.
Kuna mambo mengi yanakuja yanaleta majanga katika familia zetu, katika afya zetu, katika taifa letu, katika ulimwengu mzima, kwa sababu ya tamaa ya mwili huu walimwengu wameangamia.
Mhm.
Lakini tungesikiliza ni kipi Mungu anataka tukifanye, ni njia gani Mungu anataka tuifuate. Manake Mungu ameleta uhai. Shetani amekuja kuiba, kuua na kuharibu. Yesu naye amekuja na uhai. Na ninafikiri ni huu ndio huzuni Paulo anaongelea. Huzuni utokao kwa Mungu unaleta badiliko la moyo.
Mm.
Huzuni utokao katika ulimwengu huu unaleta mauti. Tuelewe ya kwamba Mungu ameachilia haya yakidhihirisha kwamba Kristo yuaja ulimwenguni huu kuhukumu dunia hii, kuhukumu moyo wako. Kama haujabadilika, kama haujasikia, ubadilike. Maanake Mungu anataka tubadilike. Ninajua kuna wengi wako nyuma yangu, sitazungumza mengi, najua siku yangu itafika ya kuzungumza zaidi. Manake ningependa tunene ama tuzungumze ama tusemezane neno hilo kwa kina. Kwa nini huzuni wa Mungu utokao kwa Mungu unabadilisha?
Huenda kuna ugonjwa unakusumbua, lakini Mungu anataka uelewe ya kwamba uponyaji unatoka kwake. Kuna shida uko nayo, lakini anataka ujue kwake kuna msaada. Mtoto wako ameanza kutembea na marafiki wengine, ameanza kuvuta bangi, ameanza kufanya vituko. Mungu anataka ujue kwamba kwake kuna msaada, yeye anabadilisha.
Wow. Amen.
Amen, amen.
Ndugu yangu, dada yangu, fikiria hayo unapitia mara mbili, na Mungu ako na suluhisho. Mbarikiwe sana na Mungu awatende mema.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni mtumishi ambaye namuenzi zaidi. Natumai kwamba kila mmoja amesikia ujumbe ambao amepeana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa upesi, ninaona mama mtumishi wa Mungu mahala pale, karibia dada yangu. Najua Mungu wetu ni mwaminifu. Najua pia Mungu wetu anatumia hata kina mama. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo hata wamama wetu kuna ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yao ambao unaweza kukufariji mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo Mungu wetu akazidi kuinuliwa.
Amen. Amen.
Napokaribisha dada yangu, Mungu wetu akapewe sifa.
Hallelujah.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mahali popote ambapo unanisikia, Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Mary na hudumu na Glory Bible Church pale Roysambu karibu na Bank University. Hapo ndipo nahubiri Yesu, na nashukuru Mungu kwa sababu ya watumishi hawa ambao wametutembelea mahali hapa, kwa sababu Paul aliambia Timothy, you preach in season and out of season.
Amen. Oh yes.
Na ndiposa tumesimama hapa wakati kama huu.
Yes.
Unaweza shindwa, wale wanasimama kunanyesha, lakini nataka kusema habari hii ya msalaba ni ujinga kwa wale ambao wanaangamia, lakini ni nguvu na wokovu kwa wale
Oh yes.
Hallelujah.
ambao wanajua nguvu za msalaba. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Easter sio wakati wa kukula tu na kutembea.
Amen.
Easter ni wakati mzuri wa kutazama, kwa sababu kama Yesu Kristo angefufuka, sisi ambao tumeokoka na tumesimama hapa siku ya leo, sisi tungekuwa ndio watu wale wajinga zaidi ya wajinga.
Hallelujah. Wabaya sana.
Oh yes.
Lakini kwa sababu Yesu Kristo alifufuka, wokovu wetu na injili hii imejengwa katika utukufu na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Kabisa. Hey.
Kwa hivyo
Amen.
Amen.
ningetaka kuambia mtu ambaye hajamjua Yesu, mali yako haiwezi kukupeleka. Kubatizwa ukiwa mtoto hakuwezi kukupeleka. Kukula sadaka na kwenda kutubu dhambi kila Sunday hakuwezi kukufikisha kwa Mungu.
Oh yes.
Lakini ukiamini kwa kinywa, kwa moyo wako ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka ni
Ah.
Oh yes.
kwa sababu ya dhambi zako, na ukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana, hiyo ndiyo njia ya msalaba.
Wow, wow.
Na
Amen.
Amen.
wakati ambapo Yesu alikuwa hapa duniani, katika Yohana 14 akaambia wanafunzi wake wasifadhaike moyoni, maana anaenda kuwatengenezea mahali.
Oh yes.
Na wakati ambapo alikuwa anawaambia hivyo, na wakati ambapo walikuwa wameachwa, na wakati ambapo walikuwa wanaona ni kama wanaketi, Yesu akaambia, mimi ndiye.